Nipo hapa kwa swala moja tu kwamba mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wamevunjika moyo kwa ajili ya matokeo mabovu ambayo tunaweza kuyapata wekundu wa Msimbazi Simba kama timu. Sawa. Sasa niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Simba na watu mbalimbali na viongozi na watu wengine. Maandamano yanayoendelea ndani ya klabu ya Simba na mashabiki kufanya ni kwamba hatuji uwanjani. Kama shabiki wa Simba umeamua kutokuja uwanjani, hebu usije uwanjani, sawa? Lakini kusema maandamano ya kwenda kuonyesha mtandaoni kwamba hatuji uwanjani, ndivyo wachezaji wetu wanapozidi kuona hizi nanilii, ndipo mnapozidi kuishusha fitness mechi ya wachezaji. Wachezaji mnawapa mawazo mengi sana kwamba wawape furaha mashabiki au pia wapambane uwanjani. Cha kufanya sasa basi, kama umeamua kuto kuisupport timu yako ya Simba, hebu acha kuisupport, lakini usiongee maneno mengi sana. Tunajua timu inapitia wakati mgumu, timu yoyote duniani inapitia wakati mgumu. Zipo klabu nyingi zinapitia wakati mgumu, lakini mashabiki wao hatuwezi kuwaona kwenye mitandao ya kijamii kama hivi. Kwa hiyo tulizeni moka, ongeeni maneno msije ya kuko. Baadaye timu inakuja kupata matokeo mnafurahia, timu inapokuwa ina matokeo. Msio mashabiki wa matokeo mazuri tu, kuweni na mashabiki wa matokeo mabaya. Young Africans walipata matokeo mabaya misimu minne mfululizo, lakini bado waliendelea kuipata timu yao japokuwa walikuwa wanaongea maneno mengi. Naomba leo mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans aweze kuzungumzia jinsi walivyokuwa wanajisikia misimu nyuma iliyopita. Walikuwa wanajisikia vibaya. Karibu ndugu yangu na Nino Six kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wajue kwamba huu wakati upo tu klabu yote inaweza kupitia. Yeah.
Ukiwa nafasi, najua ni mpinzani wangu na changamoto za mpira zipo na zitazidi kuendelea kwa namna moja ama nyingine. Kisemo chako mpinzani wangu wa Simba, changamoto kama wanayanga tumepitia kubwa sana, na kama mawazo kwa mimi binafsi nilipata makubwa sana. Ilifika kipindi hadi muda wa kujikuna nilikosa sababu ya timu yangu Young Africans au Young Africans. Kwa hiyo kikubwa cha kuwashauri kama wapinzani wangu au watani wangu wa jadi ni kwamba nishaona mtandaoni vitu vingi vikiongelewa, washabiki washaichoka Simba, ikiwepo pamoja na viongozi. Sasa hii Simba sijui tuiachie serikali, iongozwe na serikali ama iongozwe na jeshi. Sasa hapo sijajua mpinzani wangu unasemaje.
Yeah. Kimsingi labda niseme ametoka kuzungumza kitu kimoja kizuri sana kwamba mashabiki kuna wakati timu zinapitia wakati mgumu. Kwa hiyo tusife moyo, tuendelee kuipenda timu. Ipo wakati timu ukiendelea kuipenda, mashabiki wenyewe, wachezaji wanaweza kuona nini kwamba kuna matokeo tunaweza tukapata. Simba itafanya vizuri na makubwa yanakuja. Kwa hiyo tuwe taratibu, tumeshaleta kocha, tuachie nafasi, lakini hiyo maandamano haitusaidii.